Maisha yako kama wewe ni muoga, Mungu hayuko na wewe. Biblia inasema wanaongozwa na Bwana ni majasiri kama simba. Wakati hali inakuwa ngumu, jasiri anasema ni leo tu, lakini kesho ya utukufu inakuja, kesho ya baraka inakuja. Ni kweli ninaumwa, lakini uzima unakuja. Ni kweli ninapitia hii changamoto, lakini nitapita. Mungu aliyenivusha kule ndiye atakayenivusha hapa. Mungu aliyenipa vile ndiye atakayenipa na hivi. Mungu aliyenisaidia yale atanisaidia na haya. Huyu ni mtu aliyejaa ujasiri. Hofu ni roho, na ni roho inakaa kwa wale wasioongozwa na Bwana. Yesu atusaidie sana. Isaya 41:10. Kimbia hapo Isaya 41:10. Isaya 41:10. Isaya 41:10. Maandiko yanasemaje? Tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Isaya 41:10. Isaya 41:10. Isaya 41:10. Isaya 41:10. 3, twende. Usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe. Mbona mnamumunya? Tuanze, twende tena. Ehe. Ehe. Nitakutia nguvu. Nao nitakusaidia. Haleluya. Mungu anasema usiogope kwa sababu hauko peke yako. Yupo anayaongoza maisha yako. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi umepitia nini, Mungu amesema yuko pamoja na wewe. Usiogope wala usiogope, atakusaidia, atakutia nguvu. Umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo, Mungu anasema mchana wa leo usiogope, atakutia nguvu na atakusaidia. Halafu anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume.
Amen.
Nisikilize hilo jambo nalopitia. Mungu kama yuko na wewe atakushika kwa mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume wa Mungu ni wenye nguvu. Mkono wa kuume wa Mungu ni wenye nguvu. Nasema mkono wa kuume wa Mungu ni wenye nguvu. Watu wana nguvu, lakini mkono wa Mungu una nguvu kuliko mikono ya watu elfu. Yeye akikushika atakusaidia, ni bora kuliko akikusaidia watu. Akikusaidia watu watakusimanga, rafiki yangu. Ukienda kuwaomba watu watakunyanyasa, watakusema kesho tu. Ila Mungu akiwasemesha wao wakusaidie wewe, hawatakunyanyasa. Si dharau nafasi ya watu. Muda mwingine kwenye maisha yako zuia kulialia kwa vitu ambavyo hukupaswa kulia. Yesu atusaidie.